Na hivi ninavyoongea, kampuni yako pendwa ya MySol imeingiza tena bidhaa kubwa mbili sokoni. Hizi ni bidhaa mpya ambazo hazikuwepo kipindi cha nyuma, lakini kutokana na uhitaji wa wateja wetu tunaokutana nao, basi kampuni kwa kweli imekuwa na sikio sikivu.
Okay.
Na hivi ninavyoongea tuna mitambo ya aina mbili. Ya kwanza kabisa tunaita Solar Business System. Lakini ya pili pia tuna solar water pumps kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo wakulima, kilio chetu kimefika na kampuni imeamua kufanyia kazi. Na ningeanza na mtambo wa kwanza ambao tunasema ni Solar Business System. Solar Business System ni mitambo mikubwa ambayo tunampatia mteja kutokana na uhitaji wake wa vifaa ambavyo tayari anavyo. Kwa mfano, Lugano pale kwenye mjengo wako unahitaji backup system.
Ndio.
Ambapo umeme wa kawaida wa grid unapokatika, vifaa vyako viendelee kufanya kazi. Una TV zako, una friji, una pengine labda mashine ya kufulia na taa hizi za kawaida. Kwa hiyo MySol tunachokuja kufanya, tutakufanyia tathmini ya kuangalia vifaa ulivyonavyo vinavyotumia umeme, na sisi tunakupa mfumo wa backup system ambao utaweza kuwasha vile vifaa vyako bila shida yoyote na ukaendelea kuenjoy maisha ya nishati. Kwa hiyo ni Solar Business System.
Okay, kwa hiyo kuna umeme, yani umeme uhifadhi ule. Kwamba hata kama ikiwa sio huo, lakini mambo mengine yanakaa vizuri.
Hiyo ni Ndio. Mambo mengine yanaendelea. Hii kwa wale wataalamu tunasema ni backup system.
Okay.
Umeme wa grid wa kawaida unapokatika, wewe unaendelea kula maisha bila tatizo lolote lile.
Hizo na uhitaji.
Uko sahihi.
Tumtoe hofu vipi kuhusiana na gharama?
Sawa. Kama nilivyotangulia kusema, kampuni ya MySol ipo kwa ajili ya kusaidia Mtanzania aweze kupata mahitaji yake ya umuhimu ambayo anahitaji nishati kwa gharama nafuu. Hii mitambo ya Solar Business System kimsingi imegawanyika katika aina kuu mbili kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa wale wataalamu, ya kwanza ni system ambayo inabeba 1.2 kilowatt.
Okay.
Lakini ya pili inabeba karibia 2.4 kilowatt kutokana na ule mzigo ambao mteja yuko nao. Na kama kawaida sisi tunampa njia zote mbili. Tutamfanyia mteja tathmini. Baada ya kufanya ile tathmini, tutaangalia ni mtambo gani ambao utajitosheleza kwa ajili ya kuendesha vile vifaa vyake. Na baada ya hapo sasa tutampa mifumo ya aina mbili ya ulipaji. Anaweza akalipa kwa cash au anaweza akalipa kwa mkopo kwa kutoa kianzio, alafu akawa analipa kidogo kidogo kwa mkataba wa mwaka mmoja mpaka miaka 2 anakuwa amemaliza deni lake. Kutokana na kilio cha wateja wengi walikuwa wakiulizia sana kwa habari ya water pump, MySol imeamua kuleta bidhaa hii na sasa tayari imethibitika kwamba inafanya kazi vizuri bila tatizo lolote lile. Solar water pump zinaweza zikatumika kwa matumizi yoyote anayohitaji pump, hasa katika swala zima la umwagiliaji. Kwa wale wakulima nafikiri wanaelewa vizuri sana, kwa sababu kuna maeneo ambayo umeme haujafika wa TANESCO kama tunavyofahamu kwenye maeneo mengi ya mashambani. Lakini pia kuna kadhia ya utumiaji wa generator kutokana na issue za maintenance za mara kwa mara. Lakini utakapokuwa na solar water pump kutoka MySol itakusaidia kukidhi mahitaji yako. Hizi water pump kama nilivyotangulia kusema zinaweza zikatumika kwa ajili ya umwagiliaji, lakini sio tu kwa wakulima, hata kwa mijini, kwa wale watu ambao wanakuwa na visima, wanahitaji kupump maji kwenda kwenye matenki yao. Hii nayo pia inaweza ikatumika bila shida yoyote ile. Na kwenye upande wa water pump na yenyewe pia tutamfanyia tathmini mteja kujua anahitaji kwa ajili ya matumizi gani, kwa sababu water pump pia zimegawanyika. Kuna water pump ndogo kabisa, kwa wale wataalamu wa mambo ya pump wataelewa, ina 0.5 HP kwa maana ya horsepower, nguvu ya hiyo pump. Lakini kuna pump ya pili ambayo tunasema ni 1.5 HP, 1.5 horsepower.
Okay.
Lakini pia tuna pump kubwa zaidi ambayo yenyewe ina horsepower 3, 3 HP. Kwa hiyo Matumizi ya aina ya pampu itategemea pia mteja anahitaji kwa ajili ya kufanya kitu gani. Sei kama ni kwa ajili ya umwagiliaji, tutamshauri achukue aina fulani ya water pump. Kama anahitaji tu kwa ajili ya kupump maji kwenda kwenye matenki yanayotoka kwenye kisima, na yenyewe pia tutamshauri. Lakini tathmini pia lazima ifanyike ili tuweze kumpa kitu bora ambacho kitakidhi mahitaji yake.
Kuna mwingine anaweza akawa na swali anajiuliza muda huu, na nafikiri hili jibu nitalipata pia kwa Given hapa.
Bila shaka, bila shaka.
Given, kuna mteja wetu wa MySol amefunga mtambo ukamletea shida kidogo. Amekaa mwezi wa kwanza, wa pili, mtambo ukaleta shida kidogo, unahitaji maintenance, ukarabati kidogo, anahitaji mafundi.
Yeah.
MySol mmejipanga vipi kuhusiana na kuhakikisha kwamba mafundi wanawafikia wateja kwa muda na wakati, na vipi kuhusiana na gharama, kwa sababu hivi vyote vinatakiwa viwe wazi. Pengine labda kuna OFA kutoka MySol.
MySol 2024 picha linaanza. Picha linaanza pale mteja yoyote ambaye anachukua mtambo uwe mpya au mtambo ambao tayari ameshauchukua kwa muda fulani, hata kama ameshamaliza miaka 4 au 5, anapokuwa anahitaji matengenezo kutoka kwa fundi, wateja wanakuwa wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wale wateja ambao wapo ndani ya warrant, ambao wako ndani ya miaka 4 toka wachukue mitambo, alafu kuna wale wateja ambao wako zaidi ya miaka 4. Sasa tukianza nao ambao wako ndani ya miaka 4, wenyewe maintenance huwa zinafanyika free of charge kwa sababu bado wako ndani ya warrant. Na kitendo cha fundi kutoka ofisini mpaka kwa mteja kuchukua kile kifaa ambacho kimeharibika. Unajua MySol, kabla tujafika kwa mteja, kwanza tunafuatilia kile ambacho mteja amesema kina changamoto ni kitu gani. Fundi anapoenda kwa mteja, anaenda akiwa tayari anafahamu changamoto ya ule mtambo kwa 80%. 20% ni kwenda kuhakikisha tu kwa macho, je, hiki ndicho ambacho kinaleta shida. Kwa mfano, shida kama iko kwenye panel, kabla fundi hajafika, si tunaanza kuiona. Panel ina shida, betri ina shida, controller ina shida. Kwa hiyo fundi kitendo cha kutoka kama yuko ndani ya manispaa, hawezi akamaliza dakika 30 hajafika kwa mteja. Ila kama yuko nje ya manispaa inaweza ikachukua muda, inategemea yuko maeneo gani. Kwa mfano, mteja ambaye yuko Kaliua, huwa anapenda kutolea mfano eneo la kilomita 90 kijiji kile, kwa sababu ndio kiko pembeni kabisa ya Kaliua, kutoka Kaliua mjini.
Ndio.
Fundi pale anaweza katumia almost masaa mawili matatu mkuchu, si ndio?
Kabisa.
Mpaka kufika kilomita 90 kufanya maintenance na kumwacha mteja akiwa anaendelea kupata huduma. Kama mteja let's say yuko Kigwa, si ndio? Ametoa taarifa sasa hivi nina changamoto kwenye mtambo wangu. Fundi anaweza katumia almost lisali moja, kwa sababu mafundi wetu pia wengi wanatumia pikipiki ambao wanakuwa na uharaka zaidi. Anatumia almost lisali moja kutoka ofisini mpaka kwa mteja kwenda kufanya maintenance na kumwacha mteja akiwa anaendelea kupata huduma.
Ndio. Huduma.
Halafu kwenye gharama, kama mteja anakuwa yuko ndani ya warranty, bado yuko ndani ya miaka 4, hatachangia gharama yoyote kufanyiwa maintenance. Lakini kama mteja atakuwa amevuka sasa ile warranty, anaelekea mwaka wa 6, mwaka wa 7, huwa wanalipa gharama ndogo sana ambayo huwa haizidi 25,000 pia kwa ajili ya maintenance, ambapo zile gharama zinajumuisha usafiri wa fundi kutoka ofisini mpaka kwake. Kama kuna kifaa cha kubadilisha ambacho hakina mushkeli sana, kitabadilishwa, vyote vinakuwemo ndani ya ile gharama shilingi 25,000 kwa maintenance. Hii ni kwa wale wateja tu ambao wameshavuka miaka 4, yani wamevuka ile warranty. Yeah.
Benjamin Mkuchu.
Kabisa.
Afisa maendeleo ya biashara kutoka MySol. Hili jina Mkuchu baadaye inabidi uje uniambie maana yake ni nini pia.
Hamna shaka.
Majina ya Kibantu haya.
Kabisa.
Ila manake
Yuko mtu muda huu anatusikiliza kutoka Uyui, mwingine anatusikiliza kutoka Igunga. Wako wanafamilia wanatusikiliza muda huu, wanapatikana hapa Tabora Manispaa. Wanatamani sana kuwa mawakala. Tuwafungulie fursa kutoka MySol. Utaratibu upoje kwa ajili ya mtu kuwa wakala?
Okay, nashukuru sana. Kama nilivyotangulia kusema, MySol ipo kwa ajili ya kuhakikisha si tu kwamba tunatoa huduma kwa wateja, lakini tuweze pia kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo kampuni kwa sasa hivi ina fursa, nafasi za kazi kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuungana pamoja na sisi kuwa kama wakala wetu wa mauzo.
Ajira hiyo sasa.
Ni ajira bila shaka.
Hapo sasa embo hapa unapolipeleka jambo hili, naomba tulipeleke kwa utaratibu. Serious sana. Unapotangaza ajira bwana, inatakiwa tension. Haya jamani, vijana wenzangu popote mlipo, ajira hizi hapa kutoka MySol.
Uwe Kabisa.
Tumsikilize hapa Benjamin Mkuchu anatupa ajira kutoka MYSOL. Karibu.
Asante. Kampuni inatoa hizo ajira na sifa zake sio ngumu sana, kwa sababu ipo katika kulenga kusaidia pia maisha ya Mtanzania. Kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anajiona ana sifa mojawapo kati ya hizi nitakazozitaja au zote, basi tunaweza tukawasiliana, akafika ofisini na tukampa utaratibu.
Ndio.
Cha kwanza, awe ni kijana wa umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Awe ni mtu mzima.
Kwenye kuendelea hapo unatakiwa uweke limitation. Atakuja mtu wa miaka 50 unajua.
Kuendelea hakuna shida, hakuna ukomo.
Hakuna ukomo.
Hakuna ukomo.
Ila 18 na kuendelea.
18 na kuendelea.
Okay.
Lakini pia awe ni mtu mwenye akili timamu. Awe ni mtu mwenye akili timamu.
Awe smart.
Awe ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa.
Awe smart. Ndio. Ndio.
Lakini awe ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kujielezea. Wa kujielezea yeye ni nani na anafanya nini, yuko wapi.
Yuko wapi?
Lakini pia awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumia simu janja kwa maana ya smartphone, kwa sababu ulimwengu ndio huko huko sasa hivi.
Ajue kupiansa.
Lakini pia kingine, awe ni raia wa Kitanzania ambaye ana makazi ya kudumu. Kwa maneno mengine ni kwamba lazima awe na barua ya utambulisho kutoka kwenye serikali ya mtaa wa eneo ambalo anaishi.
Yako makampuni mengine ambayo yanatoa sifa kwamba mtu asiwe na ulemavu wowote. Kwa MYSOL iko vipi?
Nashukuru. Kwanza nitoe hofu kabisa. MYSOL ni kampuni kubwa, maana si Tanzania tu. MYSOL ni kampuni ambayo ipo duniani kote. Tuko chini ya mwamvuli wa kampuni moja inaitwa NG Energy Access. Na kimsingi NG Energy Access tunasema ni kampuni ambayo inaangalia usawa pia wa kibinadamu. Kwa hiyo sisi hiyo sio sababu. Sisi tunakaribisha watu wa aina zote, cha msingi wawe na hizo sifa ambazo nilizitaja.